Mtazamaji, seneta maarufu wa ODM kutoka kaunti ya Narok, Ledama Olekina, ameweza kuzungumza maneno mazito siku ya leo ambayo yameweza kuibua hisia kali baina ya Wakenya na wanachama kutoka katika chama cha Kenya Kwanza pamoja na chama cha Azimio la Umoja. Lakini kabla niweze kuendelea na taarifa hizi, ningekuomba kukujulisha kwamba tumeweza kufungua YouTube channel mpya na ningekuomba uweze kuchukua sekunde zako mbili kuweza kubonyeza hiyo link ambayo nimeweza kuipin hapo katika comment section ili tu uweze kufika katika YouTube channel hiyo yetu mpya na uweze kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele, kwani katika channel hiyo pia tutakuwa tukikuletea habari kama hizi ambazo zinaibuka kila siku. Mmoja wa viongozi kutoka kambi ya Azimio la Umoja One Kenya, Ledama Olekina, ndiye wa hivi punde kukubali uamuzi wa Wakenya. Mnamo Jumatano ambayo ni siku ya leo Januari tarehe 11, seneta huyo wa Narok alisema kupitia mitandao yake ya kijamii kwamba amekubali kikamilifu na kwamba ushindi wa Ruto ni wa kweli. Seneta huyo ambaye alizua mtafaruku wakati wa kutangazwa rasmi kwa matokeo ya IEBC katika eneo la Bomas alisema kuwa ukweli ulikuwa hatimaye umezama ndani yake na kumfanya akubali ukweli sasa hivi. Hata hivyo, alituma onyo kwa naibu rais Rigathi Gachagua, na kulingana na seneta huyo, Gachagua atakuwa mshindwa ama atashindwa katika utawala wa Ruto na atakuwa wa mwisho kulia machozi ya uchungu. Kumradhi. Nikinukuu maneno yake ambayo ameweza kuyanukuu kupitia mtandao wake wa kijamii wa Twitter, Olekina alisema hivi: "Nimekubali kabisa, hakika huu ndio ukweli, lakini mtu ambaye atalia zaidi mwishowe si mwingine bali ni Rigathi Gachagua. It's alright, wacha sisi tufanyie Wakenya kazi. Junet Mohamed Ero, sasa nimekubali hii imeenda." Kama unavyotazama kwenye screen yako, maneno rasmi nikinukuu, alisema hivi: "I have fully accepted it. This is indeed the reality, but the person who will cry the most in the end is none other than Rigathi. It's alright, wacha sisi tufanyie Wakenya kazi. Junet Mohamed Ero, sasa nimekubali hii imeenda." Hayo ndiyo maneno yake Seneta Ledama Olekina. Je, wewe mtazamaji wa Simulizi Media una lipi la kusema kulingana na ripoti yake Ledama Olekina?